Kwa majina anaitwa Ali Juma almaarufu kama Meneja Shanto, ni meneja wa kituo cha michezo cha Kilimanjaro Wonders Sports Center ambacho kinafanya vizuri katika nyanja ya michezo hapa Kilimanjaro. Nafikiri tumetoka kwenye mchezo wetu wa FA dhidi ya Simba, tumerudi nyumbani salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepoteza mchezo kwa jumla ya magoli 6-0, lakini kiujumla mchezo huu ulikuwa ni kwenda kutafuta experience kwa ajili ya vijana wetu pamoja na sisi viongozi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda Dar es Salaam, tumejifunza vitu vingi vizuri na vikubwa kuanzia kwa vijana wetu mpaka sisi wenyewe viongozi. Kwa hiyo tuna mafanikio ambayo tumeyapata, tunapenda kuwapongeza viongozi wetu hususan management ya Kilimanjaro Wonders kwa kufanikisha safari hii mpaka kufika kule. Tumepata mafanikio makubwa kwa mchezo huu wa Simba, ukizingatia vijana wetu wamepata fursa sehemu mbalimbali. Tunapokea simu nyingi sana sasa hivi kutoka kwenye vilabu mbalimbali vikihitaji vijana wetu kwenda kujumuika kwenye timu zao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho sisi tunajivunia kama management ya Kilimanjaro Wonders. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kubwa ambayo tunaipiga kwa sasa hivi. Tunaamini kabisa kwamba hiki tunachokifanya si kwa jitihada zetu sisi tu wenyewe, bali na Mwenyezi Mungu anatunyoshea, na tunashukuru viongozi ambao wanatusapoti. Tunashukuru viongozi wa vilabu mbalimbali kwa kuonyesha ushirikiano na kukubali kile ambacho sisi tunakifanya kwa vijana wetu. Nafikiri sasa imefika wakati wa vijana wetu kupiga hatua. Ukiangalia tumepokea simu mbalimbali kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Morogoro, kwenye vilabu vikubwa vya hapa nchini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho sisi tunajivunia kiukweli. Vijana karibia watano wanahitajika katika sehemu mbalimbali tofauti tofauti kwa msimu huu, na wengine pia wameshaweka booking kwa msimu unaokuja kwa ajili ya kwenda kucheza ligi kuu. Ni vilabu vingi ambavyo vimeonyesha uhitaji wa vijana wetu. Kwa hiyo nafikiri muda utakapofika tutaviweka wazi, na sisi kama Kilimanjaro Wonders hatuna masharti magumu ya kufanya sisi vijana hawa washindwe kwenda. Sisi tunachoamini ni kwamba vijana hawa wanatakiwa wasogee, waende sehemu nyingine, wakatengeneze, wakatafute changamoto sehemu nyingine. Sisi tupo kwa ajili ya kukuza vijana. Kwa hiyo sisi hatuna ugumu wowote wa kusababisha wao wasiende. Sisi tunawaombea kwamba muda utakapofika wataondoka, basi tunashukuru na tunaomba kabisa kwamba kwa tunavyoamini kwamba katika mkoa huu wa Kilimanjaro kuna vipaji vingi ambavyo tunaweza pia tukavikuza na vikafikia mafanikio kama haya ambayo wenzao wameyafikia kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kwenye miaka hii mitatu kwa mafanikio ambayo tumeyapata ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo wana Kilimanjaro wana jicho la kuona kwamba kituo chetu ni nini kinafanya. Wanapaswa kutupa sapoti kubwa sana kwa hiki ambacho tunakifanya ili tuweze kufikia malengo ya vijana wao na mkoa kuutangaza kiujumla kwenye swala la michezo. Sasa ambayo tumeipata nyingine ambayo tunajivunia ni ukaribu wa viongozi wa vilabu vikubwa. Hiyo ni fursa kubwa ambayo tunajivunia sana, hususan mimi meneja. Sikuwahi kuwaza hata siku moja kwamba nitakutana na meneja wa Simba atanipigia mimi simu, kuongea na mimi mawili matatu juu ya vijana na kupokea simu nyingine za mameneja labda wa Yanga Afrika, Walter ananipigia simu. Ni fursa kubwa sana ambazo mimi najivunia na kituo changu pia kinajivunia, kwa sababu mimi ni mtendaji wa nafanya kazi kwenye kituo. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo pia tumeipata hiyo kama uongozi. Tunajivunia kukutana na viongozi hao wakubwa na wao kuonyesha ushirikiano na sisi kwa kile ambacho tunakifanya. Mipango nafikiri sisi hatuangalii nyuma tulikotoka, tunaangalia mbele. Sasa hivi nafikiri tunajiandaa. Kuna ligi inakaribia kuanza hapa, nafikiri ligi ya wanawake itakaribia kuanza hapa karibuni. Kwa hiyo tunajipanga pia kwa hilo, kwa ajili ya kuweka mikakati sawa. Ukiangalia sisi tulikuwa mabingwa msimu wa mwaka juzi, tulikuwa mabingwa kwenye timu ya wanawake, tukaenda kushiriki mabingwa wa mikoa jijini Mwanza. Mwaka jana tulipoteza ubingwa wetu dhidi ya Simbas. Ya sasa mwaka huu nafikiri ni muda mwafaka sasa na sisi kuonyesha ni namna gani tunaweza kwenda kutetea ubingwa huu ama kuchukua ubingwa huu kwa mwaka huu ili tuweze kupiga hatua pia kwenye soka la wanawake. Isionekane tu ni kwenye wanaume ndo tunafanya vizuri, lakini kwenye soka la wanawake pia tunahitaji pia kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna maandalizi ambayo tunaanza kuyafanya kuanzia sasa hivi na tunatarajia kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Ya, mi nafikiri hizo ni changamoto za uongozi, hizo ni changamoto za viongozi ambao ni kamati ya mashindano nafikiri haikuwa na weledi mzuri wa kufanya majukumu yao kwa usahihi, na ndio maana changamoto hizo zimetokea. Lakini sisi kama Kilimanjaro Wonders tupo kwa ajili ya kukuza vijana, tunasahau yaliyopita, tunaangalia yanayokuja mbeleni. Kwa hiyo tuko sawa, tumeshakubali na tuna kila hali ya kukubali kwa sababu imeshatokea, lakini tunatoa tu rai kwa uongozi kwamba wanapokuwa wanasimamia ligi kama hizi wajue kabisa kwamba vilabu vinatumia gharama, vinatumia muda, vinahitaji kupiga hatua, vina malengo. Kwa hiyo wazingatie vitu kama hivyo, itapendeza zaidi na ligi haitokuwa na changamoto. Napenda pia nitoe rai kwa vilabu ambavyo vinahitaji wachezaji wetu. Wachezaji wetu sisi hatuna ugumu wowote kuwaachia wachezaji wetu kwenda kushiriki kwenye mashindano tofauti tofauti, lakini tunapenda kama vilabu vina uhitaji wa wachezaji wetu basi viuone uongozi wa Kilimanjaro Wonders Sports Center, ambapo unaweza kufika ofisini. Ukifika ofisini utapata maelekezo, utaeleza shida yako, utasaidiwa kwamba kama unahitaji mchezaji basi uweze kufika ofisini, sio kuongea na mchezaji kwenye simu. Kuwasiliana na mchezaji kwenye simu hilo ni kosa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana naye na sisi kama uongozi tukaona utaratibu uliofuata sio mzuri, tukashindwa kukusaidia kukupa huyo mchezaji kwa sababu ya utaratibu ambao wewe umevunja utaratibu, kwa sababu wachezaji wetu baadhi wana mikataba, kwa hiyo hawaruhusiwi kuongea chochote juu ya uhamisho wake wa kutoka labda Kilimanjaro Wonders kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunapenda kutoa rai kama uongozi, tunaomba vilabu vyote ambavyo vina uhitaji wa wachezaji wetu, hatupendi mfanye mawasiliano na wachezaji wetu, tunapenda mfanye mawasiliano na viongozi. Ni hayo tu nafikiri.